Ujue. Nakwambia ukweli mimi sipendi ujue. Alafu mimi biashara kuonekana labda na kolomeana tu na watoto wa kike mimi sipendi hizo itikadi.
Sasa
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sio sasa ujue. Sawa. Wewe aka tunakuja kushawishi watu, mimi nishakwambia bwana, michezo na watoto wa kike sitaki. Kwa sababu hapa dakika mwisho utaonekana labda mtu anakutaka ujue. Dakika mwisho utaonekana labda oh, vipi yule jamaa nini kamtembezea dozi Sister G kwa sababu kakataliwa. Mimi sipendi ujue, ndio maana mazoea na watoto wa kike sipendi. Kwa sababu wewe mimi nilikupanga kabisa kwamba bwana Sister G sikiliza bwana. Wewe fanyeni bilinge bilinge zenu zote, mimi nataka wa kwanza. Ukaniambiaje? Oh, wa kwanza sisi hatuwezi kukupa wewe mtoto wa kiume, ukiamua usitulipe sisi tutakufanya nini? Kawa mwisho. Mimi nilipinga. Mimi nilipinga, si nilikubali fresh. Sasa nyinyi kinachofanya labda nyinyi mnaletea mimi kausho mikali ili iweje yani? Kwa sababu wewe unaniambia mimi nimfuate demu wake nani yule mdoo yule Habiba yule. Namfuata asubuhi pale kwenye biashara yao, mpuuzi yule anakuja kuleta mimi maneno ya ajabu ajabu, sema nikaona baridi kwa sababu pale mtaani mimi siwezi kuleta miausho kama ile pale. Nakuja kumfuata yule Mariamu mtoto wa juu naye anakuja kuletea pigo zile zile. Sasa mimi nishaongea na mbavu nawaambia kabisa kwamba mimi nawatekenya. Niwaambie ni ukweli kabisa ujue mimi sipendi bwana. Hela ngumu. Hela ngumu, mimi nakwambia kweli hela ngumu. Alafu sio tunaletea itikadi kama hizo.
Sasa mimi hapa, mimi kusema ukweli, mimi nataka ngoja nikwambie tu ukweli.
Ehe.
Bwana, mimi wale kweli wamechukua hela, mimi sikatai.
Ehe.
Na wewe kweli ndio
Wewe si ndo kijumbe? Kwani kijumbe nani? Kijumbe nani? Kijumbe nani?
Kijumbe wewe, kijumbe mimi hapa kijumbe.
Mimi kijumbe. Sasa kama wewe kijumbe nini? Wewe si ndo unakaa na hela?
Hela yako tunakukusanyia.
Ah, wewe si ndo nini?
Hela yako ndo.
Afu usilete pigo za ajabu. Hii kiangapi? Hii si wiki ya pili. Hii si wiki ya pili. Oya sikiliza nikwambie mimi hela yangu naipata kiugumu ujue wewe. Mimi nateseka kishenzi juani ujue, kwa sababu ujue mtu akinikuta juani anaweza kujua mimi chizi ujue.
Sasa sikia, sasa nikwambie, subiri nikwambie.
Oh.
Mimi hapa kusema kweli, ukisema mimi mtu mzima sasa hivi niingie huko kwenye majani itakuwa sio kweli.
Afu sikiliza bwana, oya sikiliza ujue, usiniletee maneno yako kama tuko kwenye misa ujue hapa.
Mimi nachokiomba.
Ngoja nikwambie wewe, mi kafiri kishenzi. Usije ukaongea hivyo labda kwa jamii labda nitakuona huruma. Mi kafiri kishenzi. Afu kwenye hela yangu mi nuksi. Yaani mi kwenye hela yangu si mwandafi mtu yote. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa sasa tunaongea kama binadamu. Afu mimi nataka nikuchukulie fair play. Wewe mimi nishakutongoza. Nishakutongoza afu sikutaki.
Ah ah ah.
Sija kukutongoza afu mimi sikutaki. Sio kusema labda oh sijui mimi sikutaki. Sema kitu kimoja. Mimi hela yangu haiendi kibwege. Nikwambie kitu kimoja, hela yangu haiendi kibwege. Ile hela yangu nijue imepotea, lazima nijue nimefanyia nini. Cha msingi sikiliza, kibingwa.
Sasa ngoja nisikize na mimi. Mimi niko ndio.
Mimi nakusikiliza, utaniambia nini? Ehe.
Mimi kama mtu mzima. Kwa hiyo mimi siwezi ukaenda kunipeleka kwenye majani. Ila mimi ninachokifanya sasa hivi nikitoka hapa.
Mimi nakusikiliza, mimi nakusikiliza.
Na mimi nikitoka hapa tu mimi naenda kukutafutia hela yako. Kama mpaka jioni nikiona sijaipata, yani mimi mwenyewe nakuja nyumbani kwako pale nyumbani kwako jioni mimi nakuja mwenyewe.
Sasa sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Mimi mwenzio, mimi ndo naitwa mzee sichezewi. Zee la kukomesha ndo mimi. Mimi hela yangu haikimbiwi. Nikwambie kabisa mimi hela yangu haikimbiwi. Alafu mimi nakwambiaje, eneo hili hapa wewe hakuna sehemu yote utakayojificha kasi mimi sijue, upite juu upite chini. Kokote utakapopita mimi taarifa yako lazima nipate. Sasa sikiliza, fanya unavyofanya afu mimi hela yangu nisipate. Kama haijapatikana hiyo hela, nisikuone ghetto boy.
Yaani mimi nikamenyeke kwa ajili ya watu, yani kwa pesa za watu wengine jamani.